Makala maalum yenye kuelimisha jamii.
Kuna sehemu zilikuwa hali nzuri zamani, lakini miti tumeikata, imemalizwa kila mahali, na kaunti ya Kwale ni kama inakuwa jangwa.
Kaunti ya Kwale ni kati ya kaunti ambazo zinakumbwa na hali ya kiangazi kwa muda mrefu, hatua ambayo imepelekea wakazi wa kaunti hiyo kugeuza mfumo wa maisha yao kutokana na ubadilikaji wa tabia nchi. Ni hali ambayo imechangiwa pakubwa na wakazi kujishughulisha na tabia ya ukataji wa miti kiholela. Hujambo na karibu kwenye makala ya mazingira bora. Jina langu ni Hussein Mdune. Ni kutokana na hali hiyo ndipo sasa baadhi ya makanisa kutoka kaunti ya Kwale yameungana kuja na mradi wa upanzi wa miti katika sehemu mbalimbali za kaunti hiyo. Nakutana na askofu wa kanisa la Pefa maeneo ya mtaa kaunti ya Kwale, Peter Mwero. Anasema wameanza mradi huo kama njia mojawapo ya kupigana na hali ya ukame katika kaunti hiyo.
Ni mmoja wa wachungaji wa makanisa yale ambao tumekuja pamoja ili kuweza kuongoza shughuli hii ya kupanda miti ili kwamba tuweze kubadilisha hali ya mazingira. Najua swali la kwanza watu wangejiuliza, kwa nini kanisa lijihusishe na upandaji miti? Nataka nieleze hapa kwamba Mungu anatupenda sana. Alipomuumba mwanadamu alimweka kwa bustani na akampa maagizo kwamba hiyo bustani aweze kuitunza. Kwa hivyo agizo la kwanza ambalo tumepewa na Mungu ni tutunze hii bustani ambao tunaishi.
Matumaini yao kama muungano, wanaamini kuwa wanahakikisha kizazi kijacho kinapata mazingira bora.
Kuna sehemu zilikuwa hali nzuri zamani, lakini miti tumeikata, imemalizwa kila mahali, na kaunti ya Kwale ni kama inakuwa jangwa. Tukiwa tuko hapa kama kanisa tumesema hapana, lazima tutunze hii bustani ili hata kizazi kinachokuja ipate mahali pazuri pa kukaa ambapo wanaweza wakaendelea katika hali yao ya kimaisha.
Mashirika mbalimbali pia yameonekana kuwa mstari wa mbele kuwashinikiza wakazi katika kaunti ya Kwale umuhimu wa kupanda miti. Nilipata fursa ya kumtembelea Alian Munga ambaye ni msimamizi katika shirika la kutoa ufadhili wa watoto la Compassion kaunti ya Kwale, shirika ambalo limeungana na makanisa kwenye mradi wa upanzi wa miti. Anasema wameanza kupanda zaidi ya miti 50,000.
We will not give up. Hatutakufa moyo. Tumeamua kwa tutaendelea kupanda miti mpaka tutakapoona mazingira yamebadilika. Kufikia sahi tuko na takriban 10,000 ya miti ambayo imemea na inaendelea kumea, japo tumepanda miti mingi sana, lakini kwa ajili ya hali ya kiangazi miti mingi imekufa. Tumepanda zaidi ya miti 50,000.
Mwaka huu wanasema kuwa kupitia mradi huo watahakikisha wamepanda miti zaidi ya 500,000.
Sahi tuko na target ya kupanda miti 500,000 katika huu mwaka. Kwa hivyo tunaomba Mungu atunyeshee mvua vizuri ili hii miti ambayo tunaenda kuipanda iweze kumea na kubadilisha mazingira yetu.
Blessington Maganga ni afisa mkuu wa shirika la uhifadhi wa misitu nchini tawi la Kwale. Anawahimiza wakazi kupanda miche katika mashamba yao.
Sisi watu wa Kenya Forest Service tunasema ya kwamba wakati huu ndio wakati wa wananchi kujitayarisha kupanda miche. Kwa hivyo kama utapanda eka 10, utapanda eka 1, utapanda eka 5, hakikisha uko na miche ya kutosha. Aidha utanunua kutoka kwa nasari ambazo kuwa ziko, ama utakuza mwenyewe ili ukaweze kupata ile miche na kuipanda katika shamba lako.
Wakazi ambao wamejihusisha na miradi ya upanzi wa miti wakiongozwa na Mbeyu Mrira wanasema kuwa tayari wameanza kuona manufaa ya upanzi wa miti kwenye maeneo yao.
Mara ya kwanza nilienda nikapatiwa 100, nikachukua 100, nikaja nikapanda, iliposhika nikarudi tena nikaenda chukua 200, 100 tena, nikaja nikapanda tena. Kwa hivyo ilikuwa ni 200.
Na kusema kweli, mahali kukiwa na miti nyingi hata mavuno nayo yanazidi, kwa sababu huwa mvua, unapata mvua kwa wakati mwingi sana. Mvua inanyesha vizuri na mavuno nayo yanabadilika.
Miti ikiwa ni njia mojawapo ya kuimarisha vyanzo vya maji na hata kuzuia mmomonyoko wa udongo. Napata fursa ya kumtembelea Philip Charo ambaye ni mwenyekiti wa shirika la maendeleo Pwani CDA ambalo linaendeleza mradi wa upanzi wa miti kwenye vyanzo vya maji kwenye mradi wa ujenzi wa bwawa la Mwache.
Miti umuhimu wake ni mkubwa mno sana. Ndio maana tunaomba community, wakazi wote wa maeneo haya Tushirikiane katika mradi huu na tuhakikishe kwamba sote tunajaribu kupitia na kudumisha, kuhakikisha kwamba miti hii ikiwezekana imemea vile ilivyo. Ni kweli wakati mwingine tuko na changamoto ya mvua, tutajaribu pia kushirikiana na wenzetu kuona kwamba maji yanapatikana, lakini pia tunaomba sana wakazi wa eneo hili waweze kuwa wa msaada mkubwa na katika hali hii ya kuboresha mazingira ya maeneo haya.
Ni wazi kwamba kuna haja ya wakazi kutambua umuhimu wa upanzi wa miti na hata kujitenga na visa vya ukataji wa miti kiholela ili kupigana na hali ya ukame sawia na ubadilikaji wa tabia nchi. Haya ni makala ya Mazingira Bora. Mimi ni Hussein Mdune na hii ni Radio Kaya. Haya yalikuwa ni makala maalum yenye kuelimisha na kuijenga jamii katika masuala mbalimbali yanayokuhusu wewe mkazi wa pwani.